Kwenye kipindi cha Viwanjani kwa sasa tunaungana na Ali Bakari atupitishe kwenye taarifa za zilizoandikwa kwenye mitandao mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo. Ali naye yupo au tuende kwenye the pitch?
Ali Mufti mtu wa maana kabisa kaka.
Au tuende kwenye the pitch? Eh? Tuende kwenye the pitch.
Hapana, tumsubiri Ali mpaka Ali Mufti.
Tumsubiri Ali.
Mtu muhimu sana.
Unajua Ali Mufti atakuja na mambo mengi kwa sababu Chelsea wamekuwa mabingwa.
Okay.
Sisi wengine tumewasupport kwa kuvaa suti ya blue, kwa maana Chelsea kwa mabingwa, lakini ushindi wao umetuuma na niwahakikishie ushindi wa Chelsea sijavutiwa nao, lakini wacha tusikie. Leo unacheka nini bwana?
Umefurahi sana.
Friday
Uliyoyaona kwa Mufti.
usimdharau binadamu kaka.
Wakati tunamsubiri Ali atoke kwao Kilosa.
Usimdharau binadamu.
Ni Kilosa Mangula?
Mangula.
Wakati tunamsubiri atoke kwao Mangula. Hajafika hapa.
Afurahi sana.
Ni mambo ambayo yanaendelea kuzungumza. Mitandaoni kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na michezo ambayo inaendelea.
Ndio.
Hatimaye jamaa tulikuwa tunamsubiri kutoka Mangula kafika, na kweli kafika kimangula Mangula. Karibu sana Ali. Sasa wewe ulipofika Kimangula, mimi ngoja kwanza nizungumze na Ali. Shwari. Sasa umetoka Mangula kweli. Shwari. Haya, tuendelee.
Vizuri.
Mimi si rafiki yako.
Rafiki yangu najua. Najua kabisa.
Karibu Ali.
Umependeza bwana kaka. Umependeza sana.
Umetokea wapi?
Mangula. Na umekuja kimangula Mangula.
Ali Mufti kwenye CDF Cup angepita mashindano ya vikwazo yale, angeshinda.
Angeshinda.
Asingetoboa kwa nilichokiona.
Vikwazo tu huyu.
Hajaona yani Mangasa. Mangasa hajaona.
Asingetoboa. Usimdharau binadamu kaka.
Ali, mitandaoni mambo mengi yanaandikwa.
Yes, ni kweli kabisa. Mangasole Edward, tuende moja kwa moja katika zilizobamba mitandaoni na tuangalie hapa. Tunaanza na ukurasa wa Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports. Yeye anaendelea kuzungumza na mashabiki wa Lunyasi, amewaita hivyo kwa maana ya Simba Sports, akisema niwatakie Jumatatu njema, huku pia tukiendelea kuwa na subira nyakati hizi viongozi wetu wakiendelea kukamilisha usajili wa wachezaji kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu. Hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano.
Hachoki.
Hakuna kuchoka.
Kwani kazi yake nini?
Pia niwatoe hofu inayotokana na ripoti za mitandao ya kijamii kuhusu usajili kwamba kila mchezaji tunayemtaka amechukuliwa na wapinzani wetu. Hizo ni taarifa za uzushi. Wote tuliowataka tumewapata na wengine hatujawahi kuwahitaji, ila tunahusishwa nao makusudi ili kuongeza thamani ya mchezaji na
Na kuwachafua.
kutuchafua tuonekane tumezembea sokoni.
Wamezembea sokoni.
Hayo mambo yapo. Rashid, wewe ni miongoni mwa watu wa mitandaoni, mna posti huko tetesi. Inakuwaga hivyo leo?
Yeah.
Mnafanyaga hivyo nyewe watu wa mitandaoni. Naweka tetesi ili kuchafua timu au wakati mwingine kumpaisha mchezaji.
Na kama ndo una umeneja inakuwa nyepesi sana.
Hapana. Hiki ni kipindi cha speculation. Kwa hiyo ni kipindi ambacho yoyote chochote kinazungumzwa. Umeelewa? Na vipindi viko vingi. Yaani sio tu kwetu Tanzania, hata Ulaya. Unanielewa eh? Anaweza akazungumzwa mchezaji kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, okay.
Lakini timu haijawahi kumhusisha.
Lazima uhusishwe na Manchester United.
Lakini kutokana na mahitaji yale akajikuta timu inaenda kufanyaje?
Yeah.
Unajua wanachozungumza kwa kipindi cha tetesi, kuna watu wachache wanabeba sauti za watu wengi. Si unanielewa? Alafu kwa sababu wapo watu ambao walishawahi kuja kwenye ligi yetu, alafu watu wakaona kama na wao wanakuwa sehemu ya topic ya kuwaona kwamba hawakufaa. Kwa hiyo haya ambayo yanazungumzwa na waandishi, Zaka za kazi aliposti kitu kizuri last time ulikuja nacho, akasema tuandike tetesi, usi confirm.
Sawa, okay, sawa, sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa hizo tetesi zisiwaumize.
Zisiwaumize wahusika.
Zisiwaumize.
Sawa, maneno ya Rashid Hamisi hayo. Hebu tumsikie Suda Yanga. Huko Yanga kuna jambo gani?
Sana wengi mnanijua kama Suda Yanga. Leo naongea kuhusu tofali kidogo. Tofali la ubingwa sio tofali tu la kujenga ukuta, Hili tofali ni la kujenga timu kama tofali la mshale wa Diarra. Hili tofali ni la miguu ya Pacome, akili ya Aucho. Wananchi oye, bila tofali lako Yanga haina msingi. Kwa shilingi 24,000 tu tunanunua historia, tunajenga utawala, tunabana mpinzani kama pasi ya Maxi Mpia Nzengeli, kipenzi cha Suda Yanga.
Ndio kipenzi cha Suda Yanga. Akihamasisha hapa binti huyo anaitwa Suda Yanga ama Suda Hassan.
Tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa. Na hii ni kampeni ambayo imeanzishwa na Young Africans ikiwa imesimamiwa vyema na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaabani Kamwe kuhakikisha kwamba basi wanatengeneza ule msingi wa kuweza kuyalinda mataji yao.
Nimependa.
Lakini unafahamu, najua katika The Pitch mtajadili zaidi haya na itakuwa si vyema katika Zilizobamba kutokugusa haya yaliyotokea jana katika mchezo ule wa fainali wa FIFA Club World Cup kati ya Chelsea dhidi ya PSG. Anasema huyo Ali Kamwe anasema PSG ikichambuliwa unaweza usipeleke timu uwanjani.
Lakini Ali alikuwa upande wa PSG.
Alikuwa huko eh?
Haya, asijisahaulishe.
Asijisahaulishe, asijitoe.
Ali Kamwe alikuwa upande wa PSG.
Anasema Vitinha anashuka chini anaiombea katikati ya mabeki wa kati, huku Hakimi na Nuno wanafungua pembeni. Halafu Dembele anaingia ndani.
Anaingia kwa ndani.
Ni maneno ya kiuchambuzi akina Rashidi na mwenzake Deo.
Huo ni ya kiuchambuzi.
Na anachambua, kwani yeye hajui kwani ubora wa Paris Saint-Germain? Ni kujizima tu fuvu kuna muda. Yani sio kwamba hakuna kilicho
Anafuata upepo wa PSG.
yani sio kwamba yeye mwenyewe hajui kwamba ubora wa jamaa ni bora.
Gharibu mzinga pale Yes, okay. Tukapita katika ukurasa wa Chelsea wenyewe wanasema Champions of the World, kwa maana ya mabingwa wa dunia.
Wa dunia.
Na ni kweli kwa sasa hivi unaweza kusema kweli mabingwa wa dunia, tofauti na awali ilikuwa si timu ngapi vile. Mbona Mangasole kama anafurahishwa na hili jambo? Ni miongoni mwa posti ambazo
Mangasole si mtu wa ng'ong'o.
P Square huyu hapa amecomment, Pasco Kabombe na wengineo, au ni watu wa Chelsea. Twende katika posti nyingine na tuone na kwenyewe kuna habari gani.
Pasco ameandika nini?
Tutasema baadaye.
Usitake kujua kila kitu. Usitake kujua kila kitu.
Twende kwenye posti nyingine. Yes. Tumepita katika ukurasa wa Sport Bible na kama ulitazama ile mechi ya jana uliweza kuona baada ya mechi kumalizika pale kuna tukio kidogo rapture zilitokea pale. Kocha wa PSG alienda kumkaba mchezaji wa Pedro wa Chelsea.
Pedro. Ila huyu Pedro alikuwa anawatafuta muda mrefu. Mimi kusema kweli sikupenda attitude ya Pedro.
Okay.
Kwa sababu toka mechi inaendelea kabla hajatolewa, hakuna miayusho aliileta.
Okay.
Na pale wakati mechi imemalizika bado akaenda kuleta miayusho.
Okay.
Sio, unanielewa? Yaani sema ndio sio fair tu.
Ndio sio fair.
Lakini sisi kwetu Mangasole anajua, tungejua namna ya kudili naye.
Ali
Sawa. Mangasole leo nataka kusema neno.
hii suti ya Babu Zaka.
Sasa huyu Zaka
Suti ya wajumbe
sawa. Yes, unafahamu kwamba miongoni mwa mashabiki wakubwa wa Chelsea ni Zaka Zakazi ama Zakaria Thabiti.
Thabit Zakaria.
Yes, huyu ni afisa habari mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC. Sasa haya aliyazungumza kabla ya mechi. Hebu tumsikie kuelekea katika mchezo huu wa Chelsea dhidi ya PSG.
Kisasi mmekibeba.
Kwa tutawapiga. Tubeba sisi tuwalipia Real Madrid. Kwa sababu sisi ndo the Blues.
Chelsea nyinyi. Eh?
The Blues halisi. Wale PSG nao ni blue blue, lakini wale wanaitwa Le Bleu.
Eh?
Le Bleu. Lakini the Blues ni sisi. Kwa hiyo tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi ndo Wakongo wenyewe wa hizi kazi.
Ni nyinyi hapa.
Bao la tatu kidogo unaweza ukaliona kwenye nani, lakini magoli mawili ya kwanza wale wenyewe ndo waliwapa na ndo game ikaishia pale. Yaani ikishafikia watu wa ile imekwisha. So sisi tutakwenda kuziba hizo njia tu watu wazipate hizo.
Mshajua.
Unaona ilivyotokea kwa Botafogo.
Eh.
Uliona Botafogo alifanya PSG, sasa mara mbili yake.
Zaka, kuna barua inasambaa kwamba nanyi mnasema mnaomba muda wa maandalizi, bila hivyo hamchezi.
Nini finali na nini?
Chelsea mmegoma kwa ule moto mmesema mchezi.
Ile timu dume ile. Ile dume, ile timu imetengenezwa kwa ajili ya unajua ni tofauti na timu zingine zote. Chelsea.
Ni tambo hizo za Zaka za kazi kuhusiana na mchezo wa jana.
Na hicho ndo kinachotukera.
Yes? Umesema?
Na hicho ndo kinachonikera.
Kwamba
Zaka anaizungumzia Chelsea kama timu kubwa sana.
kwa hivyo wewe haukubali kama Chelsea imekuwa mabingwa wa FIFA World Cup.
Ni timu ndogo sana Chelsea. Dhidi ya Liverpool.
Eh?
Yaani Chelsea ni timu ndogo sana kaka. Lakini Zaka anavyozungumza Chelsea as if kwamba yani ukitaja timu 10 barani Ulaya anaweza kuwepo Chelsea.
Ngoja tumalizie posti ya mwisho.
Au Mangasole unakataa?
Ngoja tumalizie.
Yaani Manchester United kapotea, lakini bado daraja la Manchester ni kubwa kuliko la Chelsea.
Inabidi kama
Lakini Zaka anaizungumza Chelsea, yani unaweza ukasema labda yupo kwenye madaraja ya Liverpool huko.
Rashid, kama tunazungumza kuheshimu mpira, inabidi tuheshimu pia mafanikio ya Chelsea hata kama tuipendi.
Ongera wameshinda, lakini wasizungumze kuvuka mipaka. Bado wadogo tu.
Hapana. Kuvuka mipaka ni kuvuka wale wapinzani ambao walikuwa wanacheza nao.
Chelsea bado watu wadogo.
Chelsea tunaikosea heshima Rashid. Katika mashindano yote ambayo
Wewe
Makombe mangapi Champions League?
katika mashindano yote ya Ulaya ambayo yameanzishwa, yote unayojua wewe, Conference, UEFA Champions League, Europa, ligi kuu, yote unayojua wewe,
tutampiga wewe. Imebeba. Team, sikiliza.
Man U, Man U,
Chelsea wamebeba. Sasa Man U wana FIFA.
Usituzungumzie si Man U. Hatutaki kuzungumzia.
Liverpool.
Hatutaki kuzungumzia, zungumzieni Liverpool. Sikiliza Rashid.
Wewe vipi bwana?
Unataja historia, unataja historia, Chelsea
Historia wapi?
Rashid.
tuwape heshima.
Chelsea ni timu pekee ya England, ya Uingereza kuchukua hilo taji mara mbili.
Mtaniuzi. Msilazimishe, mtaniuzi. Nini?
FIFA Club World Cup. Ndio timu pekee inachukua mara mbili. 21 inafanya hivyo, inamfunga Fluminense, inafanya
Mangasole.
hivyo tena dhidi ya PSG. Kwa hiyo heshimu pia nyie ndo wachawi. Kwenye mafanikio ya watu hata kama ndo wachawi.
Sawa, tumalizie na hii Mangasole Edward. Tunawakumbusha tu watumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV ya kwamba leo hii kuna michezo miwili ya WAFCON, ile michuano ya Afrika kwa upande wa wanawake, mataifa ya Afrika kwa upande wa kina dada ama wanawake, ni wakina dada, wanawake.
Baki na uchawi wako na suti lako. Wanawake. Wanawake, yes.
Okay, sawa.
Wanawake wasichana.
Wanawake. Wanawake.
Yes.
Sawa basi wanawake tukae humo.
Okay, leo ni kuna michezo miwili ya kundi C ambapo Afrika ya Kusini watacheza dhidi ya Mali, lakini pia Ghana itaikaribisha Tanzania kwa maana ya Twiga Stars. Inafahamika ya kwamba timu hizi mbili zote zina pointi moja moja, kwa hivyo ni mechi ambayo inahitajika Tanzania ishinde hapo ili kujua mustakabali wetu sisi kwamba tunasonga mbele ama tunarejea.
Sawa, ngoja nimsaidie Rashid. Timu yetu ya Twiga ya Taifa Stars ipo Misri.
Misri, yes.
Ipo za Misri.
Ili inaitwa timu yetu ya vulana au ya wanaume?
Hiyo ndio timu ya taifa. Timu ya taifa. Taifa Stars.
Ya wanaume ya vulana.
Timu ya taifa, Taifa Stars ya Tanzania.
Yaani wewe upande unaompeleka Rashid hawezi kukubali.
Rashid leo amejipanga. Mangasole Edward, mimi namaliza hivyo kutokana na muda, wacha nikuache umalizie the pitch, lakini kikubwa
Haina shida, haina shida. Nashukuru sana Ali.
Kuna pepo na mbingu.
huyu ulisema tutampiga?
Utakuja kumpiga siku moja.
Tutampiga. Basi sawa. Mimi wacha nikuache.
Hapa hapa hewani. Sasa Ali, kuna tofauti ya Karume na wapi pale?
Naam.
Mwenge.
Akarume kwa maeneo kumbe.
Na Mwenge. Karume na Mwenge.
Okay.
Sasa wewe ulienda sehemu moja ukakamilisha dhima yako, ukachukua kitu chako eneo hilo hilo moja.
Suti. Suti.
Lakini kuna mwingine alipita Karume baadaye akaenda Mwenge. Kwa hiyo kuna vitu viwili vinachanganya.
Hujaelewa.
Ukisoma huku juu, mzabuni wa huku juu ni tofauti na mzabuni wa chini.
Bye.
Watu wenye husda.
Asante sana. Asante sana Ali.
Umeona? Wachawi wengi na mchawi hatoki mbali kaka. Wachawi tunaishi nao.
Hawafurahii mafanikio yako.
Hawapendi mafanikio yangu.
We mzabuni huku juu tofauti na mzabuni wa chini. Huku hivi kuna lebo hizi zinawekwa hivi. Ukiangalia ile lebo, mzabuni wa huku ni tofauti na mzabuni.
Kwa huku from wapi na huku from wapi?
Lebo ya suti. Lebo ya suti haiwezi kaa juu Mangasole. Mjenda mambo haya.
Iko hapa. Iko hapa na hapa kwenye nanili. Sawa, tuangalie taarifa nyingine zinazojiri kimataifa ni kupitia The Pitch, wakati ambapo Chelsea imefanya vizuri zaidi kuliko club zote 32 au 31 na yenyewe ikiwa 32 zilizokuwa zinawakilisha FIFA Club World Cup iliyofanyika kule nchini Marekani, na jana fainali ikachezwa. Wakati huu tukirejea tutazungumza The Pitch. Kionjo hii hapa kinakukumbusha tupo wapi kupitia kipindi cha Viwanjani.